Nguvu ya Omega, mtazamaji wa Haleluya TV na mwanafamilia wa Omega. Ni furaha yangu kuja mbele yako katika siku hii mpya ambayo kwa neema za Mungu mimi na wewe tumepata zawadi ya pumzi ya uhai kutoka kwa Mungu kupitia Yesu Kristo. Bado ninakuletea mfululizo wa makala maalumu zinazoangazia safari ya kiroho ya mtu wa Mungu Nabii ssrolinga nchini Israel kwa mwaka huu 2023. Leo kwa namna kipekee nataka kukupitisha katika tukio la ibada takatifu ya ubatizo iliyofanywa na mtu wa Mungu Nabii ssrolinga katika mto Yordan, mahali ambapo Yesu Kristo alibatizwa miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Kimsingi mto Yordan umebeba historia nyingi katika Biblia, kuanzia Agano la Kale hadi katika nyakati za Agano Jipya, yaani zama za Bwana wetu Yesu Kristo. Ukisoma katika Biblia kwenye Agano la Kale utaona muujiza wa mto Yordan kugawanyika mara mbili. Mara ya kwanza mto Yordan uligawanyika katika nyakati za Yoshua ili kuwavusha wana wa Israeli kuelekea nchi ya ahadi baada ya kifo cha Nabii Musa. Na mara ya pili ni zama za Eliya na Elisha, kipindi kabla Elisha hajatwaliwa mbinguni. Huku tukio lingine linalozungumzwa sana kuhusu mto Yordan ni habari ya jemedari wa jeshi aliyefahamika kwa jina la Naaman kujichovya mara 7 ili kupona ugonjwa wa ukoma baada ya kupokea maelezo ya uponyaji wake kutoka kwa Nabii Elisha. Katika Agano Jipya tunaona mto Yordan ukihusishwa na agizo la kwanza la Injili kama ilivyothibitika katika kitabu cha Mathayo sura 28 mstari wa 19 mpaka mstari wa 20. Yaani agizo la Yesu Kristo la kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi na kuwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Hiki ndicho alichokifanya baba yetu wa kiroho, mtu wa Mungu Nabii ssrolinga katika tukio hili la ubatizo mtakatifu wa maji mengi katika mto Yordani. Ajabu lingine la mto Yordani ni rangi yake ya maji ambayo ukiitazama kwa macho yanaonekana kuwa ni machafu. Lakini ajabu ni kwamba ukitumbukia ndani ya mto huu, hata ukiwa na nguo nyeupe kama alizovaa baba yetu na watu wanaomzunguka, bado unasalia kuwa safi. Hakika haya ni maajabu ya mto Yordan. Mtazamaji, unakumbuka kilichotokea baada ya Yesu Kristo kubatizwa? Biblia inatuambia katika kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 16 mpaka mstari wa 17 ya kuwa naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Lengo la kukumbusha tukio hili la mbingu kumthibitisha Yesu Kristo baada ya ubatizo ni kile ambacho kilitokea kwenye ubatizo wa baba yetu mtu wa Mungu Nabii ssrolinga kwenye mto Yordan. Mara baada ya kubatizwa, unaona hapa katika skrini yako namna ambavyo nguvu za Roho Mtakatifu zilimshukia mtu wa Mungu Nabii ssrolinga. Udhihirisho wa nguvu za Mungu ulikuwa wa kiwango cha juu sana, kiasi cha kugusa wachungaji waliokuwa wakimbatiza baba yetu. Tazama hapa namna ambavyo mtumishi wa Mungu mchungaji Ed Berry wa Henry Christian Church kutoka nchini Marekani alivyoshukiwa na nguvu za Mungu kiasi cha kushindwa kujizuia. Hakika Mungu amemthibitisha na kumtambulisha kwa upya mtumishi wake Nabii ssrolinga katika ardhi ya mji mtakatifu wa Yerusalemu na ulimwengu kwa ujumla. Hii ndio sababu kuu tunasema kama wana wa Omega kuwa nguvu ya Omega ni Yesu Kristo.
Udhihirisho mkubwa wa nguvu za Mungu ulipelekea dada huyu aliyefahamika kwa jina moja la Maria kujawa na shauku ya kutaka kubatizwa na mtu wa Mungu Nabii ss Rolinga.
Steps, steps. Wow. What's her name? Want to be Maria. Yes. Wow. Now you just sit like this. Yeah, thank you, Jesus. Yes. I'm prophet. Thank you, Lord Jesus, for your grace and mercy. Thank you for this opportunity for a new song. In the name of Jesus Christ, I baptize Maria in the name of Father, Son, and Holy Spirit. Thank you, Jesus.
Wanafamilia wa Omega walioambatana na baba yetu mtu wa Mungu Nabii ss Rolinga nao hawakuwa tayari kulikosa tukio hili la kihistoria la kubatizwa katika mto Yordan, mahali alipobatizwa Bwana wetu Yesu Kristo.
In the name of our Father and Son and Holy Spirit. Son and Holy Spirit. Roho Mtakatifu. Yes. Yes. Rose. Asante Yesu Kristo kwa ajili ya nguvu yako na neema yako. In the name of Father, Son, the Holy Spirit. Thank you, Lord Jesus. Yes, Lord. Asante Yesu Kristo kwa neema yako ya mahali hapa. Nambatiza Bupe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba, nambatiza Salome kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba, nambatiza Ibrahim kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Yes, Lord. Yes, Lord. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa neema yako, asante kwa matendo makuu. Nambatiza Kennedy kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Nambatiza James kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho. Mpaka azame chini. Baba, nambatiza Gerald kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho. Since I lay my burdens down, burdens down, Lord. Baba, nambatiza Domitianus kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho. Thank you, Jesus. Baba, nambatiza Moses kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho.
Kudhihirisha ukweli kuwa hakuna umbali katika Mungu na ya kwamba unaweza kupokea kile unachokiri na kuamini moyoni mwako bila kujali mahali ulipo. Baadhi ya wanafamilia wa Omega ambao hawakupata nafasi ya kufika nchini Israeli waliamua kukabidhi nguo zao kama ishara ya uwakilishi wao katika ubatizo huu wa kihistoria. Hakika, distance is not a barrier. Mtazamaji wa Haleluya TV, ninayokusimulia kwenye makala hii ni baadhi ya matukio yasiyofutika kuhusiana na mto Yordan. Lakini yapo mengi ambayo naamini unahitaji kuyafahamu kama yanavyoelezwa hapa na baba yetu mtu wa Mungu Nabii ss Rolinga.
Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Popote ulipo ulimwenguni kote, mwanafamilia wa Omega, yeyote unaitazama Haleluya TV duniani kote, unaitazama kutokea pale makao makuu Tanzania, Afrika, kwenye kisambuzi cha Azam, au unaitazama kupitia YouTube ulimwenguni kote, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Omega, pray the Lord Jesus Christ. Yes, leo ni Mungu ametupa neema ambayo kuna historia kubwa sana ya uanzishaji wa Injili ambayo Yesu Kristo ilianzia Injili hapa. Kumbuka Yesu akiwa na miaka 12 alienda hekaluni, baba yake na mama yake wakiwa wanamtafuta. Lakini Yesu hatukuwahi kupata historia yake baada ya ile miaka 12 mpaka pale ambapo Yesu Kristo alifikisha miaka 30 na kubatizwa na Yohana. Kwa hiyo tunaona historia kubwa sana ya Yesu Kristo. Historia kubwa sana ambayo ni ya Yesu Kristo ambaye aliifanya, na wakati yuko hapa akibatizwa, mambo makubwa yalitokea, vitu vingi vilitokea, ishara, miujiza, maajabu yalitokea ambaye hakuwahi kutokea hapo awali kabla ya Yesu Kristo kubatizwa. Lakini nianze kuchukua katika kitabu cha kuanza kuchukua kuanzia kwenye Agano la Kale. Tunaona Agano la Kale, mto Yordan unajulikana kama mto ambao baada ya Musa kuishia kwenye milima ya Nebo, ambako Mungu alimwambia kwamba sasa hautavuka mahali hapa, hautavuka mahali hapa, bali utazame mji wote ambao Bwana akupao, nchi ya ahadi ambayo ilikuwa inaitwa nchi ya Kanaani. Na baada ya Musa kuambiwa hivyo, akaishia pale kwenye mlima. Badala yake akamwachia kazi hiyo mtumishi wa Mungu Joshua. Kwa sababu Mungu alimwambia chagua mtu katika kikundi au familia ya wana wa Israeli ambao walikuwa yapata watu karibu 700,000. Kwa hiyo Joshua akachaguliwa. Na Joshua baada ya kuchaguliwa, upinzani aliyokutana nao, kizuizi cha kwanza alichokutana nacho ni huu mto Yordan. Huu mto Yordan. Na akawavusha wana wa Israeli baada ya kuwatanguliza makuhani wakiwa na sanduku la agano, wakiwa wametangulia mbele. Biblia inasema mto Yordan ulikuwa unafurika. Sasa hivi tunaona mto Yordan umekauka, unapungua maji, lakini ulikuwa unafurika mpaka kwenye kingo zake. Na walipotangulia makuhani, nyayo zao zilipokanyaga tu kwenye maji ya mto Yordan, pale pale yale maji yakaganda huku na huku, yakagawanyika, yakawa kama chuguu, yakasimama na wana wa Israeli wakapita. Lakini pia tukio la pili la mto Yordan, na Biblia imeandika habari za mto Yordan zaidi ya mara 181, zaidi ya mara 181 mto Yordan umeandikwa. Tukio la pili lilikuwa ni tukio la Nabii Elisha. Nabii Elisha kulikuwepo na Naaman. Naaman aliyekuwa na ukoma kwa muda mrefu, alikuwa na ukoma. Ukoma wake ulikuwa ni wa muda mrefu. Mfanyakazi wake mmoja akamwambia, bwana wetu, laiti ungekuwa kwenye nchi yetu ungemwona nabii ambaye angeponya ukoma wako. Ndipo Naamani akasafiri kutoka huko akaja mpaka kwa Elisha. Elisha hakutoka nje wala kumsemesha Naamani. Akamtuma Gehazi akamwambia, nenda ukamwambie Naamani jemedari aende kwenye mto Jordan akajichovye mara 7 na mikono yake itatakasika. Biblia inasema Naamani alivyofika mto Jordan akautazama mto ulivyo mchafu. Na kama unavyoona ndugu mtazamaji, mto huu kweli maji yake ni machafu sana. Ni machafu sana. Maji ni machafu. Na maji haya Naamani kama jemedari aliona ni fedhea Nabii Elisha kumwambia ndio ujichovye kwenye maji machafu kama haya. Lakini Biblia inasema wafanyakazi wake akamwambia, si jambo dogo hili, si ufanye tu hivyo kuliko kufanya mambo mengine. Ndipo Naaman akaamua kujichovya, akajichovya mto Jordan mara 7, na baadaye ukoma wake ukamwondokea, ngozi yake ikawa kama ngozi ya mtoto mchanga. Amen. Tukio lingine kubwa la kihistoria baada ya Naaman, turuke sasa tufike kwa habari ya nani? Ya Yesu Kristo.
Huu mto ni mchafu, na kama unavyoona ni mchafu. Lakini turudi kwa habari ya Yesu Kristo kwenye kitabu kile cha kuanzia kitabu cha Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 3, Biblia inasema, kitabu cha Mathayo sura ile ya 3, Biblia inasema, taanza sura ya 2. Mathayo, kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ile ya 3 mstari kuanzia wa 13 anasema, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordan na Yohana ili ambatize. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikafunuka, akamwongoza Roho wa Mungu. Mbingu zikafunuka, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama ua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 9. Marko sura ya kwanza mstari wa 9. Sura ya kwanza mstari wa 9. Marko sura ya kwanza mstari wa 9 anasema, ikawa siku ile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya, akabatizwa na Yohana katika Yordan. Mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu zikipasuka na Roho kama ua ikishuka juu yake, na sauti kutoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Umeona? Hii zote Injili na Luka sura ya 2 inaongea kitu kile kile. Luka sura ya 2 inaongea kitu kile kile. Luka sura ya 2 mstari wa 51. Luka sura ya 2. Kitabu cha Luka sura ya 2 ule mstari, Luka sura ya 2 mstari wa 51. Anasema akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akimuita Yohana Mbatizaji atengeneza njia. Amen. Kwa unaona kwamba hata Yesu alikuja kubatizwa. Asema hivi, ikawa watu wote walipokwisha, Luka sura ya 3, Luka sura ya 3 mstari kuanzia wa 21. Biblia inasema ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye akibatizwa, naye anaomba, mbingu zikafunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama ua, sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiye mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Kwa unaona haya yote maandiko yanamwongelea Yesu Kristo kwa habari ya mbingu kufunguka. Kwa faida moja iliyoko hapa kwenye mto Yordan, kwanza kwenye Agano la Kale inasemekana ili eneo ndo Eliya na gari lake la moto alitwaliwa, alipaa kutokea hapa, akapaa kwenda mbinguni. Lakini pia tukio kubwa lingine ni kwamba ndo eneo ambalo Yesu Kristo alibatizwa, na wakati Yesu amemaliza kubatizwa akitoka majini, Biblia inasema mbingu zilifunguka na sauti ikatoka mbinguni ikasema, wewe ndiye mwanangu mpendwa anayependezwa naye. Kwa hiyo mbingu ziko wazi eneo hili. Eliya alipitia hapa kupaa, lakini pia Yesu Kristo, sauti, mbingu zilifunguka na sauti ikatoka hapa. Kwa nataka nikwambie, maombi yako yoyote, maombi yako yoyote ulionayo, maombi yoyote ulionayo, na leo nimekuja na mahitaji yote yale niliyoandika, nimeyadumbukiza huku. Kila mahitaji yote, mateso, kama ambavyo jemedari Naamani alipona ukoma, mateso yote, magonjwa yote, matatizo yote nimeyaseta huku chini kwa jina la Yesu Kristo. Kama ambavyo Naamani alitakaswa, Mungu anatakasa maisha yako, anatakasa biashara yako, anatakasa wokovu wako, anatakasa uzao wa tumbo lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lakini vile ambavyo kama Eliya alipaa mbinguni, mbingu ziko wazi. Hapa mbingu ziko wazi. Ninakuombea kwa jina la Yesu, mahitaji yako yote yaliyozama kwenye maji haya, Mungu afungue mlango, mbingu ziwe wazi, zianze kusikia maombi yako kwa jina la Yesu. Mbingu ziwe wazi, mbingu ziwe wazi, mbingu ziwe wazi. Chochote utakachokiomba Mungu asikie. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Amen, amen, amen. Thank you, Lord Jesus. In Jesus' name, amen.
Kwa hakika, mtazamaji wa Haleluya TV umebarikiwa na historia hii ya kusisimua kuhusu mto Yordan na maajabu yake pamoja na maombi yenye nguvu kutoka kwa baba yetu mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Mungu akubariki sana unavyoendelea kuitazama Haleluya TV na mfululizo wa makala hii ya safari ya mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga nchini Israeli. Nguvu ya Omega ni Yesu Kristo.